Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Bundala Official. Of course, unanipata kwa jina moja tu kwenye kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii, nikiwa na maana ya kwamba kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Of course, leo bana nilikuwa nimetulia zangu ofisini, kanajiuliza maswali mengi, lakini nimefika ofisini, nimekutana na mtu ambaye nikawa nahisi kama mbona Lava Lava mwenyewe kabisa, nikajiuliza Lava Lava right now kafika ofisini kwetu inakuaje, kuna kitu gani? Lakini baadaye naambiwa ni pacha yake na Lava Lava, so nikawa nashtuka, nikawa najiuliza maswali mengi. Of course, hata wewe ambao unatizama right now The John Show ya Mwendokasi TV, ukimwona of course kile kitu ambacho nakizungumza right now utaki appreciate na utasema kwamba ni kweli bana pacha yake na Lava Lava. Mimi niko na ndani ya The John Show ya Mwendokasi TV. Much respect kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mwendokasi TV. Point ya msingi, endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe unapata zile exclusive interview zote za kijanja ambazo zina make headline Bongo, Dizim, Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Tanzania. Oi, nisikuchoshe sana. Tunapiga story na Lava Lava. Nataka kufahamu kitu gani ambacho kimemfikisha kwenye ofisi zetu za Mwendokasi TV. Stay tuned. Yes, bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Fresh.
Au niambie sababu kubwa ya kufika katika ofisi zetu za Mwendokasi TV ni ipi? Kwa sababu naona kama nimefika hapa nikashtuka, ujue nikajiuliza, Lava Lava sasa hii mapema hii kwenye ofisi zetu vipi? Kuna kitu, kuna lolote jipya lile ambalo linatokea? Unajua nikawa najiuliza, bado naambiwa pacha yake na Lava Lava, maswali mengi anajiuliza sababu kubwa ya kufika kwenye ofisi zetu ni ipi?
Mimi naweza kusema sababu iliyosababisha mpaka nimefika hapa ni maoni ya watu. Maana naishi na watu wanaonizunguka. Nimekuwa kila mara wakisema Lava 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 mpaka jina langu mwenyewe nishabadilisha sasa hivi.
Ah?
Ndio.
Sababu
Sasa hivi naitwa Lava Lava.
inaitwa Lava Lava. Anyway, ukijiangalia we kabla watu hawajasema kwamba ukijiangalia kabisa kwenye kioo unaona kabisa kwamba Lava Lava huyu hapa.
Hapana, yani siwezi. Nadhani ni kitu ambacho Mungu ametuficha. Hawezi jua kitu kama hicho.
Kwa ukijiangalia unajiona ni wewe yani.
Najua na mimi.
Unatumia jina gani vile?
Natumia Michael.
Oh, unatumia Michael, lakini raia wameanza kukuita kwamba wewe ni Lava Lava, sio? Sababu kubwa sasa ya kufika hapa ni nini?
Sababu kubwa ya kufika hapa labda ningeweza kuonana na Lava Lava mwenyewe.
Lava Lava mwenyewe. Sababu kubwa kuonana na Lava Lava ipi hiyo?
Yeah, of course, yani mziki wangu aupushi aufike sehemu fulani na tukijuana pia tunaweza tukafahamu kitu fulani, maana hatuwezi jua sisi binadamu na tumetoka mbali. Na
Aha, kumbe una maisha, kumbe ni msanii unaimba.
of course naimba but most napendelea sana na ni inspiration songs.
Oh, nyimbo ambazo zinagusa hisia, yani zina touch kabisa ile yenyewe feeling ya mtu, sio?
Ndio.
By the way, watazamaji ambao wanatazama Ronaldo The John Show Mwendokasi TV, unajua wanaweza kuwa na maswali mengi, wakawa wanajiuliza jamaa sema anaimba inspiration song, unajua zile. So wanahitaji kidogo, wape toni kidogo tu toni.
Nilipoanza mziki harina ziki, nilikutana na matatizo sana. Sikuwa rafiki, sisaminiki, bado kidogo mimi nikate tamaa. Wangu moyo ulivumilia chuki na masimangomi, nkajipa moyo siku ntapata, mwisho wa siku nafuria nana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mimi mwanao naja mbele yako ni
Bana anaitwa huyu anasema ni pacha yake na Lava Lava. Of course umemtizama na kusikia kile kitu ambacho yeye amekiimba right now, lakini kwa sababu kama unamfananisha na Lava Lava, hem tupate ladha kidogo ya nyimbo yote tu ya Lava Lava. Kama unaweza kuimagine kaja ile ambayo wote tunataka ije. Nyimbo yote tu ya Lava Lava ambayo unaifahamu kidogo, tupe ladha.
okay, kilio.
Tupe tu.
Hali yangu mbaya, anifikiria akipata muda, akipata muda moyo.
Nini sasa? Inakuwaje? Mbona katisha? Twende.
Hapa ni hisia tu, ni hisia.
Sawa, hakuna namna. Eti tupe.
Okay, naanza mwanzo tena.
Hamna neno.
Okay. Hali yangu mbaya, anifikiria akipata muda, akipata muda, moyo ameshaugawa, paka cha penzi linavuja, limeshavuja, mwenzie napagawa, nahisi uchizi, na netiweki haisomi.
Anayofanya si sawa, nakosa usingizi, mwili ni miwasho na vichomi. Hii, mwambie kutoa mateso na surubiwa, mwenzie yatima wapenzi mwanamukiwa, homie mapenzi ugonjwa nimezidiwa, nie mwingine sioni wa kunitibia. Woo!
Bana, mimi namuona kabisa anakuja kwenye ramani ambayo tunahitaji ifike. Of course anaitumia nasema kwamba nimpe tu jina pacha yake na Lava Lava. Yes, by the way ambavyo unamtizama na kumsikiliza kile kitu ambacho anakiimba, anakuja kabisa kwenye form ya Lava Lava. Of course unaweza ukadropisha comment yako hapo chini alafu kaniambia huyu jamaa anafanana kwenda Lava Lava ama ndo ile mizingo zingo ya hapa na pale na vitu kaa hizo, lakini nataka tupate pia uhalisia wake. Hebu toa miwani bro.
Oh.
Unamtizama the way ambavyo yupo, katoa miwani. Lava Lava mwenyewe kabisa. Yes, kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Natumia Lava Boy.
Lava Boy. Yaani umeamua kabisa utumie Lava Boy kabisa.
Hapana, ni jina siku zote mtu ajiiti, wanapewa jina la watu. Watu wameamua kuniita hivyo, na mimi kwa kuwa sina kinyongo na watu naamua kulichukua jina kama lilivyo.
Anyway, sasa ukipata fursa na unajua sasa hivi anakutizama kwenye The John Show ya Mwendokasi TV. Kitu gani ambacho unamwambia Lava Lava?
Bro, akaze sana. Maanake anavyofanya vitu vikali vizuri zaidi Watanzania wanazidi kumpenda. Hata mimi mwenyewe napata kujulikana. Yeah, ndio hivyo.
Una appreciate kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Sana sana sana, anafanya vizuri sana. Na Watanzania wanampenda sana sana sana.
Unawishi kwamba siku moja ijitokee ufanye naye hata kazi yani.
Hilo nao neno zuri sana hilo. Jambo zuri hilo, siwezi kataa.
Ufanye naye.
Nafanya.
Kwa Lava Lava kupokea.
Anipokee kama nilivyo mimi, nilivyompokea.
Kabisa. Kwa moyo mmoja.
Yeah.
Kwenye Insta unatumia jina gani?
Lava Boy.
Lava Boy.
Yeah.
YouTube
Hivyo hivyo.
Lava Boy. Yani kote tu umeamua upige Lava Boy kote.
Hivyo hivyo. Ndio ndivyo ninavyoitwa, ninavyofahamika. Sasa itakuwa vigumu tena nikisema nibadilishe jina wakati watu wananiita kitu fulani.
Ah? Yeah, so brother and sister, ladies and gentlemen, mimi naitwa Mr. Bundala _official TZ. Unanipata kwa jina moja tu kwenye kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii. Yes, tulikuwa na pacha Lava Lava anavyojiita yeye. Of course najua Lava Lava ataipata na kuitizama hii clip na kuona kweli jamaa pacha yake anafanana naye kabisa, copyright. So point ya msingi, endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ndio maana Mwendokasi TV, we run together. Ciao.
Kilio, kilio, kilio na penzi langu, kilio, kilio.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.